Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio mitihani ambayo sasa imebakia watu wa two term. Mitihani ambayo iko nao kwa watu wa two term ni hii moja. Deputy President itoke wapi? Wengine wanasema itolewe Western, wengine wanasema itolewe Nyanza, wengine wanasema itolewe Mlima. So tutoe wapi? Tukisema Western, wengine wanasema tupewe Oparanya. Tukisema Nyanza, wengine wanasema tupe mama yao, Simba yao, Gladys Wanga. Wengine nasema tupe Kindiki ambao anatoka Mlima. Je, hii swali nyeti imekuja. Nyinyi Linda Wananchi, nyinyi nini? Nyinyi watu wa Ruto, sisi watu wa two term, sisi kama watu wa two term, ni nani anafaa apewe running mate? Tuongee ukweli, nani inafaa? Tukipiga hesabu yetu ya 1 plus 1, 2 plus 2, 3 plus 3, 4 plus 4, nani inafaa apewe? Huh? Yes, sisi ndio watu wa broad based government. Hiyo ndio watu wa two term. Ni nani anafaa apewe? Nani anafaa apewe running mate? Between Kindiki and Oparanya and Wanga. Wewe nyinyi unaona nani? Unaona nani? Huh? Nyinyi unaona nani? Hmm? Tuongeeni ukweli, nyinyi unaona nani tupe hii kiti? Hii ndio sasa headache ambayo iko na nani? Iko na Ruto. Hii ndio headache ambao nakula Ruto. Kwa mambo zingine wameshajipanga. Hii ndio sasa imebakia. Unanipata? Hii ndio sasa imebakia. So hii ifanywe aje? Hii sasa ifanywe aje? Tufanyaje hii? Hiyo ndio sasa imebakia, tufanyaje? Hiyo ndio kama kitu imebakia Ruto. Running mate tuchague nani? Hiyo ndio imebakia Ruto. Huh? Solution ni gani?